Kwa majina anaitwa Angel Louis.
Ndio.
Nimetokea Eliboru. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Madhabahu hii imenitetea na mauti mara mbili. Kuna mahali ambapo mimi nimetoka, lakini ile madhabahu Mungu alinisemesha akawa ananionyesha vitu vya mahali pale. Mimi baada ya kuona vile nikasema sikio niende nikamwage mtumishi kwamba mimi sitakuwepo hapa tena. Maana Mungu alinisemesha nije vuka Yordan na nilikuwa sipajui. Nikasikia sauti inaniambia ukitaka ushindi nenda vuka Yordan. Sasa nilivyosikia hivyo nikaa natafuta vuka Yordan iko wapi. Kabla sijaja hapa nilienda kumwaga yule mtumishi. Nilivyoenda kumwaga yule mtumishi ofisini, akaniambia sitaki uondoke hapa, na ukiondoka nitakuwa mbogo kwako. Yaani usiache nikutafute kwa ubaya. Kwa hiyo wewe kubali kukaa chini yangu. Mimi nimekuita hapa na ninataka ukae hapa kama mtumishi, sitaki utoke. Nikamwambia neno la Mungu linasema amani ya moyo iamue ndani. Sasa mimi nitakaje mahali ambapo sisikia amani ya kukaa hapa? Mimi nasikia amani ya kwenda mahali pengine ambapo nimepewa maelekezo. Akaniambia hivi, ndo nimekuambia na Ijumaa uje kwenye ibada. Ukiondoka mimi nitakuwa mbogo kwako. Nikaa nimemwambia basi nitakuja kwenye ibada. Nilipomwambia nitakuja kwenye ibada, akaniambia tumshukuru Mungu. Akaniambia lete mkono wako ofisini. Nikatoa mkono wangu nikaa nimempa nikijua ni mtumishi wa Mungu. Akachomoa perfume akanipulizia kwenye mikono yangu yote miwili, akanibandika usoni kwangu. Akaanza kutamka alivyotamka alivyojua yeye, ile perfume akanipaka tena kwenye kinywa. Ile siku nimetoka pale, nimefika nyumbani, yani nimekuwa kama liborongoto. Siwezi sema kwa jina la Yesu, nimelegea kila mahali. Nikaanza kuomba msaada, nampigia simu rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaenda naye. Nikawa namwambia rafiki yangu, naomba unisaidie, nimezidiwa vita. Yaani mimi sasa ndo wameniweza. Siwezi sema hata kwa jina la Yesu. Mungu yuko wapi? Nikaishia kulia tu. Nikaenda kuoga ile perfume. Kuoga bado ile harufu ipo, lakini sina nguvu. Roho ya mauti naona iko juu yangu. Yaani nimelala usiku ule niliteseka, sikuweza kulala. Nikamwambia Mungu najitoa sadaka kwako. Lakini vita ikawa imenielemea, wakawa wanataka kuniua. Kesho yake nikaja hapa, kulikuwa kuna ibada. Nikaja, ilikuwa siku ya Jumapili. Nilikuwa nimekaa kule mwisho. Hali ni mbaya. Nikasikia mtumishi hapa anasema, naona Mungu amenisemesha asubuhi kwa habari ya watu waliokuwa wanaabudu kwenye madhabahu za watu wengine, au watu wametamkiwa vitu vibaya. Nikalipuka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kila mmoja anayejijua ya kwamba alitoka kwenye madhabahu ambaye alikuwa ana vita navyo,
Whoever knows that he came from an altar that he had a conflict with,
ama ana vita na huyo mtumishi hakumwelewa,
or he having a conflict with that servant,
uingie maombi ya kujitenga,
take a prayer of separating yourself, a confession prayer, a purifying yourself prayer for 3 days.
maombi ya toba kwa siku 3, ukijitenga na yale maneno.
By separating yourself from those words,
Maana baadhi yenu wamenenewa maneno magumu sana.
because some of you have been uttered very bad words.
Ni maombi ya kujiweka wakfu,
It's a prayer of consecrating yourself and dwell in the presence of God.
alafu kae mbele za Mungu, kujitenga na yale maneno unayonenewa.
To separate yourself from the word that was uttered.
Ushuhuda unaendelea.
Nilipokuwa nimelipuka kule kwenye kiti, nikawa natapatapa. Mtumishi huyu akawa anaendelea tu kutamka. Baadaye akasema wagonjwa wapite, na mimi nikapita. Mtumishi akaja akaanza kunifungua.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ninataka afe, afe.
Ushuhuda unaendelea.
Mtumishi alivyonifungua nikarudi nyumbani. Asa nikalala, nikaona kwenye ulimwengu wa roho mavazi yangu nimerejeshewa. Nikawa najiona nimekuwa kama nimevaa mavazi ya silver mwili mzima. Wakanifata tena, wakasema umeenda huko, subiri sasa tupambane na hiyo vuka Yordani yako. Kaanza tena kupambana na mimi, wakaungana. Mara ya mwisho wiki iliyopita, ile wiki ya semina, nikalala usiku, nikaota wameungana, wamekuja kile chama, ndo nikaona imeandikwa Freemason. Wamekuja wapo kama 30, wamekuja na jeneza, wamenizunguka. Wanasema sasa leo ndo mwisho wako. Nikashtuka saa 9 ya usiku, nikamwambia Mungu uko wapi? Mbona hawa ni watumishi wako? Kweli mimi nilikata tamaa. Nikamwambia Mungu, familia yangu ni mimi tu ndo nimeokoka. Sasa mimi niende wapi? Nimekataa ule uganga wa kule nyumbani. Ndugu zangu wote ni wachawi. Mimi sitaki kutumikia huo uchawi. Sasa ghafla mimi nimekaa saa 8 nikawa naona nimeanza kuwa kama taira, mikono inajikunja Miguu inajikunja. Na kunja kunja nguo, mara na pasua pasua vyombo kule ndani naangusha, kama vile nimechanganyikiwa, nimekuwa chizi. Lakini mikono yangu kama zezeta. Nikana mbona mikono inajikunja, akili ufahamu kama ukawa unaonda unaondoka.
Yaani kibinadamu kabisa unaona mikono kama inajikunja.
Kibinadamu kabisa. Nikaanza kusema, mbona nakuwa hivi? Yaani najishangaa ile hali inabadilika. Ghafla ukawa umetokea wewe. Saa 8 nikaona umetokea mbele yangu, nimekaa sio kwamba nimelala. Nikaona umetokea mbele yangu papo. Ukasema, enyi mashetani, mnataka kumuua kwa sababu ya nyota yake. Akasema, ukawa unasema na kutoka kwenye haya makaburi. Ukaanza kupigana vita yangu. Ulipopigana ile vita, ndio nikaamka asubuhi nikashangaa nimekuwa mzima wa afya. Namshukuru Mungu amenitetea kupitia hii madhabahu. Na sio hicho tu, uchumi wangu ulikuwa umekufa kabisa. Yaani nilikuwa nafanya kazi mahali, nikaja nikaacha kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa. Nikaacha, nikasema ngoja nifanye biashara. Lakini ile biashara nilikuwa nafanya, eti nikitoka kwenye biashara, naona kule kwenye ile madhabahu nimeondoka, ndio wamechukua ile hela yangu niliyouza hiyo siku. Wamechukua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikaa sipati faida. Lakini kupitia hii madhabahu nimeona napata faida. Alafu nilikuwa na zile ndoto, yani uzinzi wa ndotoni. Nikilala usiku naona nimewekwa kwenye chumba kikubwa, naambiwa hawa wote unatakiwa uwazalishie. Wengine wazungu, wengine wa Afrika. Wananiambia hawa wote unatakiwa uwazalishie. Kumbe walikuwa wana tabia ya kuja kuzini na mimi usiku, alafu usiku nalala naota nazini na wanaume wengi eti natakiwa niwazalishie utajiri. Toka siku hiyo sijaona mtu anakuja kulala na mimi.
Fanya mkono hivi. Fanya kwenye screen hivi. Waambie waliochukua uchumi wangu umerudishwa.
Umerudishwa.
Waliochukua nyota yangu umerudishwa.
Waliochukua nyota yangu umerudishwa.
Sina mkataba na nyie.
Na waliochukua kibali changu sina mkataba na nyie.
Sina mkataba na nyie. Kwaherini.
Kwa elini.
Msinione tena.
Msinione tena.
Kwenye ulimwengu wenu wa roho.
Kwenye ulimwengu wenu wa roho.
Bye bye.
Bye bye.
Unaona hii ni chupa imewekwa maji. Wangapi zamani walionaga sinema za wa Nigeria, mtu anacheza sinema lakini mtu amewekwa, unamuona kwenye kachupa. Ulionaga hizo zamani? Ehe. Sasa hiyo ilikuwa wanamaanisha kweli ulimwengu wa roho wanavyofanya kazi. Sasa sikiliza. Kwenye madhabahu za watu walioacha njia, wanapowakamata watu nafsi zao, wanawaweka kwenye chupa kwenye ulimwengu wa roho, na wale watu ndani yao wanawafanyia wanachotaka. Ukiwekwa ndani ya chupa, maanake wameshika uchumi wako, wameshika akili yako, wameshika hatua zako. Tunaenda sawa eh? Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Maanake wakikuwahi, anayezimiliki ni yule ambaye amekuweka huko ndani. Huwezi kuwagundua kwa macho ya damu na nyama, na wamejificha sana. Watu wengine hasa wadada wengi unakuta wanashindwa kuolewa ama kuoa wanaume kwa sababu unakuta wamewahiwa nafsi zao, wamewekwa kwenye chupa, alafu ndani yao mafanikio waliokuwa nayo, nyota waliokuwa nayo, mafanikio waliokuwa nayo, wao sasa wanayamiliki. Alafu na wengine wanawekwa huko wanafanya uzinzi. Kwa hiyo huwezi kukataa kwa sababu umeshawahiwa, umewekwa kwenye nini? Kwenye chupa. Kwa hiyo ndio maana unaota unakuwa na mwanaume, ukiamka huwezi kusema kama huyu dada alivyosema. Angekuwa na mume asingeweza kusema, mpaka labda roho wa Mungu amkamate sana. Sasa wanakuwa wafungwa. Unaweza ukamhukumu wewe hujui kuomba, wewe kwa nini huombi, wewe si wa kiroho, sijui nini. Wamekamatwa, wamewahiwa. Tunaenda sawa? Ndio maana huyu dada anasema hivi, anapewa wanaume wengi kwenye ndoto, kama yule mke wa mtu naye aliyetoka kushuhudia hapa. Unakuta anapewa wanaume wengi kwenye ulimwengu wa roho, anafanya naye mapenzi, alafu ghafla unakuta wanapata mimba, alafu unakuta wengine wanazalia chooni, lakini ni ndoto. Unazalisha majini ambayo yanakuja kwenda kuwakamata wanadamu, sengine yanajifunua kama mwanadamu, lakini ni roho. Sasa nataka niseme, kila mtu aliyefungwa kwa ajili ya uzinzi, kukamatwa nyota yake, kukamatwa kibali chake, maana naona watu wengi pia kwenye screen wananiona kwenye mitandao, ninapokung'uta haya maji na wewe unatolewa kwenye hizo chupa zao za kichawi, unatolewa kwenye hayo majini yaliyokumiliki, kwenye hizo njia walizokushika.
Katika jina la Yesu. Biblia inasema nimefungwa na wala siwezi kutoka. Leo natolewa kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwa nguvu za kichawi, waliofungwa kwa nguvu za ndoto mbaya, waliofungwa kwa ajili ya zinaa, unatolewa katika jina la Yesu. Hali hiyo haitatokea tena na wewe utastawi mami. Mungu akubariki sana. Jesus name. Vitu vingine watu wanaongea kwa sababu wamekamatwa na nguvu ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo huwezi kuongea vitu kama hivi. Huyu alikaaga kwenye madhabahu. Hii ni mara ya tatu naongea. Alikaaga kwenye madhabahu ambayo hizo madhabahu walitoa sadaka nyingi sana. Kwenye ulimwengu wa roho, roho nyingi ziliuawa za watu, wakatoa kafara. Kwa hiyo ukiingia hapo moja kwenye ulimwengu wao wa roho wanafichwa. Hutawatambua, wanafichwa. Kwa hiyo unapokuja kuondoka watu wamejiapisha, na yeye alikuwa moja ya watu waliokula zile sadaka za agano la siri. Kwa hiyo huyu mtu atafunguliwa kwa taratibu hivyo hivyo mpaka mwisho Mungu atakapo. Anavyoendelea kumpendeza Mungu ndio anafunguliwa, anafunguliwa mpaka mwisho itakuja kuisha. Eh? Eh? Mwache aje hapa. Unasemaje? Simama hapa. Nataka usimame hapa. Unasemaje?
Hatuachi macho.
Uachi macho?
Macho hatuachi. Hatuachi macho.
Simama ongea na mimi vizuri. Simama.
Hatuachi.
Simama. Hii ni mamlaka.
Hatuachi macho.
Simama, tulia. Unatulia.
Hatuachi macho. Hatuachi macho.
Nani amekukamata macho?
Ni Lucas, mtumishi Lucas wa Moshono. Ndiye nimeshikilia macho.
Kwa nini umeshikilia macho yake?
Nafanya kazi.
Kwa nini umeshikilia?
Nafanya kazi mimi sina. Macho yake yanaona mbali kama macho ya tai.
Ndio bye bye. Ni mbaya sana. Natesa wana wa Mungu. Eh? Watu wanaanzisha makanisa wanafikiri ni ya Kristo, kumbe ya na hii yote shetani ameinua watumishi wake. Anajifananisha kama malaika wa nuru, vivyo hivyo na watumishi wake. Lengo kuwapotosha watumishi wa kweli. Lengo makanisa ya kweli yasijulikane. Lakini Mungu alishanitangazia tangu mwaka jana na mwaka huu, na kuambia itakuwa aibu tu kwao. Kila siku itakuwa aibu. Kwa sababu yanapofunuliwa na Mungu hivi, nguvu yao inaharibika. Wataweza kufanya tena? Hawawezi tena. Hata shetani anakuambia, oh, nyie hamwezi tena bwana. Mpe Yesu makofi kabisa. Ndio maana watu wamefunguliwa, wale ambao walikuwa wameharibiwa fahamu zao, ili wasiweze kumwombea Sumbe inavyotakiwa. Na si mimi nimewaomba mniombe, Mungu ndio aliwapa hicho kitu. Kuna watu wamepewa hiyo kitu kumbeba Sumbe, na wengine siwajui, nilisema kimerudishwa. Nataka nikuambie, we fanya kwa uaminifu bila kujipendekeza, ndipo utaona hata maisha yako yanabadilika. Mungu anambariki mtu kwa sababu ya kazi yake anavyofanya kwa uaminifu. Sasa wewe fikiri madhabahu itakuwa na vita kiasi gani? Lakini yuko mkuu wa vita, Yesu Kristo. Uko salama katika jina la Yesu. Uko salama katika jina la Yesu.